Uhali gani na karibu katika Jamii Leo ambapo tunakuangazia habari ambazo tumezipa kipaumbele katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tukufungulie Jamii Leo siku ya leo kwa kuanzia huko Lumumba katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, ambapo tunataarifiwa kwamba CCM Lumumba kwachafuka na ni baada ya vigogo wa UVCCM kutimuliwa kwa ufisadi.
Tunaambiwa kuwa UVCCM Taifa yaibua ufisadi mkubwa ndani ya jumuiya hiyo, hatua iliyosababisha kuwafukuza kazi, kuwasimamisha na kuwashtaki baadhi ya vijana wake kwa katibu mkuu wa CCM Taifa Abdurrahmani Kinana ili wachukuliwe hatua za kinidhamu na vikao husika.
Naam, hayo yakiwa yamebuka huko UVCCM, na tunaambiwa kwamba waliofukuzwa ni aliyekuwa kaimu katibu UVCCM Iringa Ali Nyawenga na sekretari Pendo Kinyunyu. Pia kamati ya utekelezaji yote ya mkoa imevunjwa.
Bila shaka wengine tumbo joto.
Hatari.
Tuangalie takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 3,000 huku 60% ya wachangiaji wamesifia uamuzi huo na kusema isiishie hapo, bali watuhumiwa wafikishwe mahakama ya mafisadi ili wachukuliwe hatua stahiki. 40% wamehoji kama mikutano ya kisiasa imekatazwa hadi 2020, mbona UVCCM wanaruhusiwa kufanya mikutano yao?
Naam, hizo zikiwa ni takwimu zetu, tuangalie baadhi ya maoni. Wewe unasemaje? Tukianza na huyu Msingida, anasema kwamba wezi wanaanzia mbali sana, kutoka vijana hadi wazeeke. Nchi hii si wataimaliza? Yeye ndivyo anavyouliza, lakini anasema kwamba Rais Magufuli, safisha chama kuanzia watoto chipukizi na vijana, uje umalizie wazee wa CCM wabaki wachache, upige nao kazi.
Sawa sawa. Huyu mwingine anaitwa Amedius Kileo, yeye anasema je, na hawa walifanyia kikao mbinguni au duniani hapa hapa? Na je, hiki kilikuwa kikao cha msiba au cha harusi? Polisi walikuwa wapi? Hivi huu unafiki wa viongozi utaendelea mpaka lini?
Ndivyo anavyouliza ama kuhoji hivyo mdau wetu huyo.